Habari mtazamaji wangu, karibuni tena katika masomo yetu kujifundisha lugha ya Kiingereza tukitumia lugha ya Kiswahili. Mimi ni wenu hapa Nancy Mwembu na karibuni tena wakati mwingine. Wakati uliopita tumekuwa tukijifundisha haya maneno yanaitwa digraphs ama blends, zikiwa herufi mbili mbili kama ni tamko moja, na hapo hapo ndio tunaendelea. Nadhani tutakuwa na video kama zingine mbili ndio tumalizie herufi mbili mbili za kutamka kama moja, alafu tuende herufi tatu mara moja tuingie kwenye masomo yetu. Na asante sana kwa wale wamesubscribe. Wale bado ambao hawaja subscribe, ningewaomba muweze kusubscribe na kuanza mwanzo. Sasa hapa leo tunajifundisha herufi E A W na I E, O Y, A Y. Sasa ndio tuweze kusikia vile inatamkwa. Kwanza nitatamka maneno ndio hata wewe uweze kujua ni nini inafanana katika hizi maneno zetu tano. Neno la kwanza ni d, o, draw. R, O, row. L, O, low. Awesome. Awesome. With d, on, withdrawn, withdrawn. Sasa hii herufi AW tunasemanga O, O. Wakati wote utaziona zikiwa mbili A O R W, ilikuwaga A O, A W, A W kitambo ikiwa moja moja, lakini zikipatana mbili tunasemanga O, D, O, R, O, L, O. That is draw, row, low. Kama ndio inaanza, tunaanza nayo awesome. Hapa ni refu sana, nimeandika tu jina awesome ndio ujue vile tunaanzanga, lakini hizi zingine sijawafundisha kutamka kama hizi tatu, ndio hizo nawaambia herufi tatu tatu. Sitawaelezea sana hapa, lakini nilitaka msikie ikiwa ya kwanza na ndio awesome. Alafu nikaiweka katikati tusikie ikiwa katikati bado inatamkwa hivyo hivyo. With d on, with d on. Tumepatana? Withdrawn. Sasa twende herufi hii ya pili I E. Nitatamka kwanza hizi majina, nimeweka majina fupi sana, ile tunatumianga kila wakati ndio uone ni majina unayajua. Okay, pie, tie, die, lie, vi. Hata nikisema tu hivyo utajua ni E, E, I inasemanga I, I. So P, I, pie, T, I, tie, D, I, die, L, I, lie, V, I, vi. Tuende kwa hii ingine O, Y. Nitataja majina kwanza, alafu tusikie inatamkwa aje. Juu hizi majina unazitaja kila wakati. B, O, boy. J, O, joy. An, hii ni kama jina ya mtu, an, oi, annoy. Empl, oi, employ. T, oi, toy. Boy, joy, annoy, employ, toy. Kumaanisha E O Y tunasemanga oi. B, oi, boy. J, oi, joy. An, oi, annoy. Empl, oi, employ. T, oi, toy. Twende sasa hii nayo ingine AY. AY nayo nitatamka majina kwanza, utasikia zile zinarudiwa rudiwa. P, A, P, S, A, say, P, A, play, W, A, way, D, A, day. Pay, say, play, way, day. Kumaanisha AY ukiona zikipatana hivi zinaitangwa A. Sasa kidogo kuna wakati kwa majina kidogo sana, na nitajaribu tukimalizia mwisho maybe pengine niwaletee herufi ambazo, na hata kwa hii video ingine nimeweka herufi ambazo nikikwambia inaitwa AY, kuna kama majina kidogo sana ambazo inabadilika, lakini si nyingi. Hivyo kwa wingi hizi zinatamkwa hivi, na ndio maana hizi maneno nimekuletea tunayatamkanga kila wakati. Sasa nitarudia maneno yote na kukwambia maana yake tukirudia kutamka. D, O, hii D R tuseme ni D, O, draw, kuchora. R, O, raw, nyama, kitu mbichi, tuseme kama ni nyama mbichi haijapikwa ndio hiyo raw. L, O, law, sheria. O, some. Awesome ni jina inatumikanga sana sana, watu wanakuambia awesome kama umefanya vizuri. With, dr, with, unaona hii w, ith, th tuseme ni th, w, e, with, d, on. Withdrawn ni kama mtu amejitenga. Unasikia kila saa mtu akisemekana ako withdrawn, amejitenga. Now, sasa hii ni I, pie. Pie ni aina ya chakula ikitengenezwa na vitu kadhaa. Kuna apple pie, pineapple pie. Hizo matunda zinawekwa ndani ya kitu inakaa kama mkate, ni aina ya chakula kwa urahisi. Tie, tie ni ile ya kufunga shingo. Dye, hii dye ni ile ya kubadilisha manguo rangi. Lie, lie saa zingine ni kama mtu amelala chini. Vie, vie ni wakati mtu anataka kiti cha ukubwa pahali fulani, anasemekananga anavie, anaomba kuchaguliwa. Hii jina inatumikanga sana vie wakati wa uchaguzi. Sasa hapa nayo tukuje b, oi, boy, mtoto kijana. J, oi, joy ni kuwa na raha. An, oi, annoy, ukikasirisha, kukasirisha. Empl, empl, unaona hii empl, employ, kuajiri kazi. Unasikia mtu amesemekana amememploy, ame employ, employ. T, oi, toy. Toy ni hizi vitu za kuchezea na watoto, mifano ya vitu tofauti, lakini ni si ya ukweli, mfano wa gari, mfano wa manguo, vitu za kuigiza, kuchezea. Hii nayo ni A, A, Y, tunasemanga A. Ukweli ni kuwa A, wakati ilikuwa inaitwa A, hii sana sana inakuja ka A, lakini pia ukisema A utakaa ni kama hujaimalizia because ni ka A, A, pay, say, play, way, day. Kwa hivyo Y inasikika hata kama ni A, Y, Y inasikika hapo kumalizia ni vile tena hauisikii sana. Kwa hivyo pay, pay ni kulipa, say ni kusema, play ni kucheza, way ni njia, day ni siku. Nadhani hapo tumeelewa. Hii video tutaenda sana, lakini nitarudia hizo majina moja moja juu naona niko na sekunde kidogo. So hii ni D, O, draw, R, O, row, low, awesome, with, d, on, P, I, pie, T, I, tie, D, I, die, L, I, lie, V, I, vi, B, I, boy, J, Oi, joy. An, oi. Unaona, hii ni jina an, and then unaweka oi, annoy. Empl, oi, employ. T, oi, toy. Hii nayo ni P, A, P, S, A, C, P, A, play, W, W, A, W, D, A, day. Nashukuru sana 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 na nadhani umeelewa. Cha muhimu ni kurudia rudia hizo maneno, unaanza kuziandika, unajaribu kuandika peke yako, unaona kama imefanana na hizi tumeandika hapa. Asanteni sana, ni mimi wenu Nancy Mungai. Endeleeni kusubscribe na kuangalia video, na kama vile tulisema, tafadhali usianze video katikati. Unaweza ona, lakini ningetaka sana ukianza chini. Wengi wenu wameenda chini na naona vile wanapanda, na nashukuru. Nashukuru sana kwa kuitikia huo mwito. Asanteni sana, mbarikiwe.